Haleluya! Hebu tuangalie kitabu cha Isaya 54 ili tuingie kwenye maombi ya kuangusha watesi. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 44 mstari wa 5 anasema, kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu na kwa jina lako tutawakanyaga tupingao. Zaburi 54, Zaburi ya 54 ule mstari wa 14 anasema hivi, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana utaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitokukaribia. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Wale wanaokuonea uwaangushe. Haleluya. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana kwa ajili yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muunzi afukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili kuharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako wewe haitofanikiwa. Kila silaha itakayofanyika juu yako wewe haitofanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka katika kukuhukumu tauhukumu kwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Mungu na haki yao itokayo kwa Bwana. Amen, amen. Zaburi ya 44 mstari wa 5, kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu na kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Kwa sisi, mimi na wewe tunatumia nguvu za Bwana kuangusha watesi. Mungu ametupa nguvu. Haleluya! Hizo nguvu tunazitumia kuangusha watesi. Bwana Yesu asifiwe. Watesi wanaotuonea tunazitumia nguvu za Bwana, nguvu za Bwana majeshi. Anaitwa Jehova El Gibor, Mungu mwenye nguvu. Hapo uliposema Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako Mfalme, nikiomba toba na rehema. Naomba unisamehe, nimekosea Baba, nirehemu sasa na fadhili zako Mfalme, nisafishe kwa damu yako Mfalme, nirehemu sasa na fadhili zako Mungu wangu, nisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, nisafishe kwa damu yako nami nitakuwa safi Mfalme, nisafishe Mungu wangu, nirehemu Mfalme Yesu, nirehemu Mungu wangu Baba, nitakase kwa damu yako Yesu, nisafishe Mungu wangu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na mauti, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na mauti, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Namkataa shetani na kazi zake zote, namkataa shetani na ila zake zote, namkataa shetani. Naita damu ya mwana kondoo, naita damu ya Yesu Kristo. Kwa nguvu zako Bwana tutaangusha watesi wetu, na kwa jina lako tutakanyaga tupingao. Na angusha watesi wanaonionea, naangusha watesi wanaonidhurumu, naangusha watesi wanaotumia uganga, naangusha watesi wanaotumia ushirikina na uchawi ili kunionea, na angusha watesi kwa nguvu za Bwana na kwa jina la Yesu. Na angusha watesi, watesi kwenye mtaa, na angusha watesi, watesi walioko kwenye mtaa, watesi walioko kwenye ukoo, watesi walioko kwenye familia, watesi walioko kwenye ofisi, watesi walioko kwenye kijiji, watesi walioko kwenye mtaa. Na angusha watesi wanaonionea, watesi wanaonionea, wale watesi wanaotumia nguvu kunionea, wanaotumia mamlaka kunionea, wanaotumia mamlaka zao kunionea, wanaotumia uganga kunionea, wanaotumia ushirikina kunionea, wale watesi naangusha, wale watesi naangusha, wale watesi naangusha kwa damu ya mwana kondoo. Watesi wa kike naangusha, watesi wa shirikina naangusha, watesi wa kiume naangusha, watesi wa chawi naangusha, watesi Freemason naangusha, mtesi Illuminati naangusha, mtesi mwabudu sanamu namwangusha, mtesi mwabudu shetani namwangusha, yule mtesi anayetumia nguvu za giza ili kunitesa, yule mtesi namwangusha, mtesi mganga naangusha, mtesi mshirikina naangusha, mtesi ndio satika payatika pashete. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, mbali na hofu, maana haitokukaribia. Leo unakuwa mbali na kuonewa, nasema leo unakuwa mbali na kuonea. Wale watesi wanaokuonea leo nakuweka mbali nao, na kuweka mbali nao. Wale watesi wanaokuonea na kuweka mbali nao, watakutafuta hawatokuona, watakutafuta kwa uchawi, nasema hawatokuona. Watakutafuta kwa ilizi, nasema hawatokuona. Watakutafuta kwa ilizi, nasema hawatakuona. Nasema kuanzia leo hii wale watesi hawatokuona, wanaokutabisha.
Wanaokudhulumu, wanaokuibia fedha, wanaokutumikisha bila kukulipa, nasema leo hawatokuona tena. Na waangusha watesi wanaokudhulumu, waliojenga nyumba zao kwa mali ya uovu na kwa udhalimu, leo nawaangusha, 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 nawaangusha wa kiume, naangusha wa kike, naangusha wachawi, naangusha mapepo, naangusha majini yao, naangusha madhabahu yao. Ile madhabahu inayokuonea leo naiangusha, naiangusha, naiangusha kwa damu ya mwana kondoo. Wanatumia majini kukuonea, angusha majini yao, angusha uchawi wao, angusha majini yao. Wanatumia majini kukuonea, wanatumia ilizi kukuonea, wanatumia dua za kichawi kukuonea. Vunja, angusha, ndio riko sikapayata jakapaseteke papa. Wanatumia dua za kipepo kukuonea, wanatumia dua za majini kukuonea, wanatumia ushirikina kukuonea, wanatumia mapepo kukuonea, wanatumia sadaka kukuonea, wanatumia dhabihu ya kichawi kukuonea, wanatumia kafara kukuonea. Vunja, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu. Omba hapo ulipo, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu. Teketeza, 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 teketeza kwa moto wa Yesu. Riko pase, Mungu wetu ni moto ulao. Teketeza kwa moto, teketeza kwa moto. Angusha watesi wako, angusha wanaokuonea, angusha wanaokudhulumu. Amelaaniwa yule afanyie kazi kwa Mungu kwa ulegevu. Amelaaniwa yule azuiaye upanga wake usimwage damu. Ndio, amelaaniwa yule azuiaye upanga wake usimwage damu. Upanga wa Mungu ni neno la Mungu. Neno la Mungu, Zaburi 44 linasema mstari wa 5, kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu. Natumia upanga wa Roho ambao neno la Mungu, kwa nguvu za Mungu, kwa nguvu zako Jehova, tunaangusha watesi, tunaangusha watesi. Nazivaa silaha zote za mwili, nazivaa silaha zote za Mungu, naangusha watesi kwa upanga wa Roho. Fyeka, fyeka na upanga wa Roho, na wafyeka na upanga wa Roho, na wafyeka na upanga wa Roho, naangusha watesi, watesi kwenye system, watesi kwenye ajira, watesi kwenye ukoo, watesi kwenye biashara, watesi kwenye familia, watesi kwenye mtaa, watesi kila mahali, watesi kila mahali walikokaa watesi kwenye vikao vyao. Imeandikwa, tazama yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri la Bwana. Watu wowote watakao kusanyana kwa ajili yangu ili kunitesa, nasema wataanguka kwa ajili yangu, nasema wataanguka kwa ajili yangu. Kwa nguvu za Bwana na waangusha waliofanya vikao ili kunitesa, wanaofanya vikao ili kunitesa, wanaofanya vikao ili kukutesa, angusha na waangusha, na waangusha kwa nguvu za Bwana, na waangusha, na waangusha. Wameweka vikao, wamekwenda kufanya uchawi, wamekwenda kufanya vikao ili kukuangusha. Fyeka, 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 choma, angusha, teketeza kwa moto, teketeza kwa moto wanaofanya vikao ili kukutesa, wanaofanya vikao ili kukutesa, ili kukuonea, ili kukudhulumu, ili kukuibia. Wale watesi, sambaratisha, sambaratisha. Wamekutokea kwa njia moja, utawatawanya mbele zako kwa njia saba. Tawanya kwa njia saba wale watesi, tawanya kwa njia saba wanaokuonea, wanaokuonea, tawanya kwa njia saba, tawanya kwa njia saba, tawanya kwa njia saba, tawanya kwa njia saba. Fyeka, fyeka, fyeka. Wametuma majini, fyeka. Wametuma mapepo, fyeka. Wametuma miungu, fyeka. Wametuma mizimu, fyeka. Wametuma uchawi, fyeka. Choma moto, choma na moto, choma na moto kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. Angusha watesi, angusha watesi kwa nguvu ya msalaba, angusha watesi kwa nguvu ya msalaba, angusha watesi kwa jina la Yesu Kristo. Angusha watesi leo, angusha watesi saa hii. Saa ya wokovu ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa. Angusha sasa, angusha sasa, sio kesho. Angusha sasa, saa hii, angusha kwenye kilinge chao, angusha kwenye madhabahu zao, angusha kwenye uchawi wao, angusha kwenye ulimwengu wa roho, angusha. Ndio zakeshekepa zatikabarababa rishandika basete riko pasika payanta jaka pasete baba raka papa papa. Umenitokea kwa njia ya kichawi na kutawanya kwa njia saba. Umenitokea kwa njia ya manyanyaso na kutawanya kwa njia saba. Umenitokea kwa njia ya mateso na kutawanya kwa njia saba. Umenitokea kwa njia ya uonevu na kutawanya kwa njia saba. Umenitokea kwa njia ya uonevu na kutawanya kwa njia saba. Umenitokea kwa njia ya dhuluma na kutawanya kwa njia saba. Umenitokea kwa njia ya kunichongea na kutawanya kwa njia saba. Umenitokea kwa njia ya kuniharibia na kutawanya kwa njia saba. Umenitokea kwa njia ya ilizi na kutawanya kwa njia saba. Umenitokea kwa njia ya ndagu na kutawanya kwa njia saba, na kutawanya na kutawanya na kuangusha mtesi rako paseteke papa. Yeremia 1:10 imeandikwa, angalia nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, ili kubomoa, ili kuharibu, ili kuangamiza, ili kupanda na kujenga. Angamiza watesi, angamiza watesi, angamiza watesi wanaokuonea, angamiza watesi wanaokuonea, angamiza watesi. Ng'oa kwenye ukoo, ng'oa kwenye ukoo, ng'oa kwenye familia, ng'oa kwenye kibarua, ng'oa kwenye ajira, Ng'oa, ng'oa watesi, ng'oa watesi kwenye biashara, ng'oa kwenye kampuni yako, ng'oa kwenye duka, ng'oa kwenye duka watesi, na wang'oa leo, na wang'oa leo kwenye mtaa, na wang'oa kwenye kijiji. Wanatumia majini, wamefuga majini ili kutuonea. Yale majini na yatawanya kwa njia saba, yatawanya kwa njia saba, natawanya kwa njia saba, nafyeka, nafyeka, nachoma, nafyeka, nachoma, nafyeka, nachoma, nateketeza kwa moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Riko siki papa jandika pasete baba rako paseke papa jandika papa papa riko paseke pashata rika papa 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 zake papa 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 zandika pashetete raka papa papa. Naangusha watesi, naangusha watesi, naangusha watesi wanaotuonea, naangusha watesi wanaotuonea kwa namna moja ama nyingine, naangusha watesi, watesi naangusha watesi, naangusha kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu za Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Bwana wa majeshi. Naangusha watesi, naangusha watesi, madhabahu zao naangusha, madhabahu zao naangusha, madhabahu ya mateso naangusha ile madhabahu, madhabahu ya watesi naangusha madhabahu zao, naangusha kilinge chao, naangusha uganga wao, naangusha uchawi wao. Imeandikwa, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Naangusha uchawi wao, naangusha uchawi wao, na watawanya watesi, na watawanya kwenye mtaa, na watawanya kwenye mtaa, na watawanya kwenye kijiji, na watawanya kwenye kijiji, na watawanya kwenye mtaa wale watesi, naangusha watesi wanaotuonea. Rako sheke papa zakitaka papa jandika pasete roko bobobobobo jandika pasete rika papa papa. Angusha watesi wako hapo ulipo, angusha watesi, endelea kuangusha, endelea kuangusha. Raka paseke papa jake masata papa roko bobobobobo zaki papa papa jandika pasete raka papa papa. Umenitokea kwa njia moja na kutawanya kwa njia saba, umenitokea kwa njia ya kunionea na kutawanya kwa njia saba, na kufyeka na kuchoma na kufyeka mtesi na kufyeka mtesi na kufyeka kwa jina la Yesu, na kufyeka na kuchoma na kung'oa na kusambaratisha na kuvunja mtesi. Rako pake pasete jaka marababa rika barabasayata jaka marababa. Mtesi anguka, mtesi anguka, mshirikina mtesi anguka, mshirikina mtesi anguka, mtesi mchawi anguka, mtesi magonjwa anguka, mtesi umaskini anguka, mtesi umaskini anguka, mtesi magonjwa anguka, mtesi umaskini anguka, mtesi frimasoni anguka, mtesi mchawi wa ukoo anguka, mtesi mchawi wa ukoo anguka, mtesi wa kijiji anguka, mtesi wa kijiji anguka, mtesi wa rasilimali anguka, mtesi wa mali anguka. Imeandikwa, amemeza mali naye atatapika, Mungu atayatoa tumboni mwake. Mtesi wa umasikini anguka, mtesi kwa sura ya magonjwa anguka, mtesi kwa njia ya ndoto na kuangusha, mtesi unayewatabisha kwa njia ya ndoto na kuvunja na kuvunja na kuvunja na kuvunja na kuharibu kwa moto ulao. Riko paseke papa jake pasetike papa rika papa papa zake papa pashete raka papa papa. Umetengeneza uganga wa mateso leo na kufyeka na kusambaratisha kwa moto ulao. Umetengeneza ilizi kwa ajili ya kunitesa, umelitaja jina langu kwa mganga ili niteseke. Leo na kupasua pasua na kupasua pasua na kuangusha kwenye ushirikina wako. Umechimba shimo unatumbukia mwenyewe, umebiringisha jiwe likugeukie mwenyewe. Umenichimbia shimo la mateso na kutumbukiza mwenyewe, umenitengenezea shimo la simba ili waniue na kutumbukiza mwenyewe na familia yako, na kutumbukiza na watoto wako, na kutumbukiza kwenye shimo la simba, na kutumbukiza. Umenichimbia hasara ikakupata mwenyewe, umenichimbia dhuluma ikakupata mwenyewe, umenitengenezea mateso na kuvunja na kuvunja na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Haribu watesi, angusha zake pashetiri baba rika baba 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 shandika barabasayata jaka barababa baba zake paseke pa robo sika papa jandika basatata. Kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu, na kwa jina lako tutawakanyaga tupingao. Kwa nguvu za Bwana tunaangusha watesi. Zaburi ya 44 mstari wa 5. Kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu, na kwa jina lako tutawakanyaga tupingao. Na kanyaga watupingao, na kanyaga watupingao, na kanyaga watupingao kwa jina la Yesu Kristo. Naangusha watesi, naangusha watesi kwa jina la Yesu Kristo. Naangusha watesi, naangusha watesi waliotuzunguka kwenye kijiji, naangusha watesi waliotuzunguka kwenye mtaa, naangusha watesi waliokaa kwenye system, naangusha watesi, naangusha watesi wachawi, naangusha watesi washirikina, naangusha watesi kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.